Namkaribisha sasa Mheshimiwa ANATROPIA THEONEST. Atafuatia Mheshimiwa Florence George Samizi. Mheshimiwa Benaya Liuka Kapinga ajiandae.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti kwa nafasi, nami niweze kuchangia mawili matatu kwenye hoja iliyoko mezani. Nitakuwa si mwingi wa fadhila nisipotambua mchango wa Mheshimiwa Waziri Mkuu hususani kwenye zao la kahawa kwa mkoa wa Kagera. Ukweli ni kwamba changamoto zilikuwa ni nyingi sana sana sana. Nimelia pamoja na wabunge wengine ambao wanazalisha kahawa na mikoa inayotoa kahawa. Tumeongea mara nyingi tukilia kilio chetu cha kuhakikisha bei ya zao la kahawa inapanda. Lakini hiyo bei hiyo ilikuwa ikipata changamoto ya tozo kadha wa kadha, lakini hizo tozo ziliondoshwa na hivyo kupelekea bei kuongezeka kidogo. Lakini vile vile kwa mkoa wa Kagera, moja kati ya kilio changu ilikuwa ni swala la minada, kuacha zao la kahawa likawa soko huru, soko huria kama ilivyo mazao mengine, mwenye kuwa na bei ya kutosha akaweza kushindanishwa na kuuza kahawa. Ninashukuru sana kwamba hayo yote yameweza kutendeka na leo tunaona bei kidogo ya kahawa imepanda. Lakini bado tuna changamoto nyingi za msingi kwenye zao la kahawa, na hizo kwanza nizirejiste kabla sijaanza kueleza hoja nyingine. Ya kwanza ni changamoto ya pembejeo. Leo kahawa inashambuliwa sana na changamoto inayoitwa mnyauko pamoja na mazao mengine, migomba na nini, lakini nitaongelea kahawa. Kwa hiyo mikahawa mingi mikubwa inashambuliwa na kuharibika na wananchi kukata tamaa. Lakini pia kuna vidudu vinavyoishambulia hii miche. Pembejeo nimeshaeleza, lakini pia tushukuru kwamba kumekuwepo na juhudi za kuwapatia mbegu, lakini bado mbegu ni chache ukilinganisha na uwezo wa kuzalisha, lakini na nia ya watu wa mkoa wa Kagera, wilaya ya Kyerwa na Karagwe kuendelea kuzalisha. Lakini pia niongelee upande wa pili, kila neema inakuja na changamoto, na ili nitaeleza, nimkumbushe Mheshimiwa Waziri Mkuu kwamba nilirejista wakati tunaongea kwenye kikao, nikarejista changamoto ya wananchi wa Kyerwa na hasa maeneo ya mpakani kunyanyaswa kwa sababu ya zao la kahawa. Nikaeleza adha wanazozipata wakibambikizwa na kuambiwa kwamba wanavusha kahawa. Nikaeleza vifo vilivyotokea kwa watu kuambiwa wanavusha kahawa bila ushahidi, lakini bila kufuata due process, kwamba mtu kama anavusha kahawa akamatwe, basi apelekwe mahakamani, ashtakiwe, mrorongo tunaoujua wa haki jinai ufanyike na mtu apate haki yake. Nitawataja baadhi ya watu. Mtu mmoja ambaye aliathirika anaitwa Jimmy Bagumila Nyinondi. Huyu kijana anatokea kijiji cha Rwabikagati, kitongoji cha Omkagando. Huyu kilichomkuta sasa, wakati huo msako wanasema kahawa unapita, waje walishamlenga, aligongwa na defender mara mbili. Yaani wakamgonga mara ya kwanza, wakahisi kwamba hajafariki vizuri, wakampitia mara ya pili na akafariki hapo hapo. Ninataka nijue hao waliofanya hicho kitendo, magari yanafahamika, waliofanya hivyo vitendo hapo, ninataka kujua wamechukuliwa hatua gani za kisheria, kwa sababu hiyo sio namna sahihi. Haki jinai anayoisema Mheshimiwa Rais sio ya kugonga mtu na defender na kumuua. Ninataka nijue haki ya huyu mwananchi iko wapi. Lakini wa pili anaitwa Vadi. Huyu Vadi anatokea kijiji cha Nyabiaga, lakini kata ya Bugomora. Alikuwa ni dereva akiendesha gari kwenda kata nyingine ya jirani ya Kaisho, akavamiwa, akaambiwa kwenye hiyo gari yako unavusha kahawa, kukatokea taharuki kubwa sana, akakimbia. Wale sasa wanajeshi ambao wanajifanya wanalinda kahawa waliwasha kijiji chote kwa risasi. Nadhani mnakumbuka niliwahi kueleza kwenye briefing. Zaidi ya risasi za moto 100 zikavurumishwa zikatafuta hao wanakijiji. Sio kama haitoshi, huyu kijana akapigwa risasi ya koromeo akapelekwa Bugando. Nilieleza incident yake, ikiwa ni pamoja na mwenzake ambaye alikuwa anaitwa Monge Vincent, ambaye yeye alipigwa risasi ya kichwa. Ninataka niulize, hata kama wanavusha kahawa, hata kama wanafanya nini, hiyo ndo due process ambayo tunaiongea kila siku? Hiyo ndo haki jinai ambayo Mheshimiwa Rais amekuwa akipigana? Ninataka nipate au ninataka nielezwe ni hatua gani zimechukuliwa kwa hao wanajeshi pamoja na askari ambao wamekuwa wakinyanyasa wananchi kwa neno moja tu kwamba wanavusha kahawa. Sio huyo tu, nakutajia na incidents nyingine. Kuna wanakijiji walikuwa kwenye harusi, gari ya Defender imekuja ya hao wanajeshi wakawavamia. Hao wanajeshi wakala vyakula vyao, wakala pombe zao, wakawapiga.
Kwa sababu ya ile ile kinachoitwa kuvusha kahawa. Ninataka nieleze wazi. Lakini pia kuna mwingine anaitwa Charles Amos, mwenyekiti, afisa mtendaji mstaafu wa kijiji cha Murongo, na yeye amepigwa kwa sababu anatoa kahawa eneo moja kwenye shamba lake moja kwenda kwenye shamba jingine.
Nimemwona Mheshimiwa Waziri amesimama. Tafadhali Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi nakupongeza, lakini nitaka nitoe taarifa. Wanajeshi kazi yao ni kulinda amani na mipaka. Kwa hiyo si kweli kwamba wanajeshi wanapiga wananchi kama ilivyoelezwa. Labda mbunge atoe uthibitisho wa hilo analolisema.
Mheshimiwa Anatropia, unaipokea taarifa ya Mheshimiwa Waziri?
Mheshimiwa Mwenyekiti, with due respect, ninaomba Mheshimiwa Waziri afuatilie kinachotokea Kyerwa. Wanajeshi natambua juhudi zake, lakini ninavyoongea, inavyofika wakati wa kahawa wanatumiwa kwa kile kinachoitwa kulinda kahawa isivuke. Kwa hiyo ninachokieleza it is with the facts, ninakielewa. Ninaomba niendelee. Kitu cha pili ambacho ninataka nieleze, ukiachana
Mheshimiwa Waziri, samahani Mheshimiwa Anatropia tafadhali. Mheshimiwa Waziri.
Bado ninaomba uthibitisho wa hayo anayoyasema, atoe ushahidi.
Mheshimiwa Anatropia, Mheshimiwa Naibu Spika alikaa kwenye meza hii asubuhi, alitoa maelekezo juu ya utaratibu wa vithibitisho pale tunapokuwa na allegations kubwa kwa serikali. Na Mheshimiwa Anatropia, kadiri ya majibu ya Mheshimiwa Waziri au kwa kadiri ya taarifa ya Mheshimiwa Waziri, wote tunajua kazi ya Jeshi la Wananchi ni kulinda mipaka ya nchi yetu, na kama Jeshi la Wananchi linafanya tofauti na hayo ambayo yanatarajiwa kufanya na jeshi letu, basi naomba andaa taarifa yako yenye vithibitisho na uzilete kwenye meza ya Spika, na serikali chukueni taarifa kama alert ili muweze kufuatilia na nyie kujiridhisha kwa upande wenu. Mheshimiwa Anatropia, endelea.
Mheshimiwa Mwenyekiti, tumechukua muda mrefu, ninaomba nishauri serikali, na hiyo ndo hoja nayoileta, uchunguzi ufanyike, nini kilitokea katika msimu wa kahawa wa mwaka jana, matukio yaliyofanywa na wanajeshi, matukio yaliyofanywa na polisi, ili wananchi, hapa tupo kwa ajili ya kutetea maslahi ya wananchi, hapa tupo kwa ajili ya wananchi. Kila mwananchi aliyeumizwa, aidha kwa watu kukiuka sheria kwa makusudi au bahati mbaya, wanapaswa kupata haki yao. Mimi ninaomba niombe sasa serikali, na nimewahi kumweleza Mheshimiwa Waziri Mkuu kwenye kikao kilichotokea Kyerwa, lakini nikashauri kuwepo na special, yani kuwepo na tume ya kwenda kuchunguza, lakini pia na kuheal, kuondoa changamoto zilizotokea Kyerwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba, na hiyo ndo nasisitiza kwamba ni lazima tunaenda kufungua msimu mpya wa kahawa. Kama changamoto zilizojitokeza mwaka jana zinaenda kujitokeza tena, sisi kahawa sio neema, ni kifo. Ninarudia, changamoto zilizojitokeza mwaka jana kama hazifanyiwe ufumbuzi na waliofanya kwa makusudi kutesa wananchi, kuiba kahawa zao na nini, wachukuliwe hatua. Kama itatokea basi changamoto itakuwa kubwa katika miaka inayokuja. Ninaomba muda wangu ulindwe.
Asante sana Mheshimiwa Anatropia, muda wako wa kuzungumza umeisha.
Kuhusu utaratibu, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Naomba nitoe maelekezo ya kiti.